Mara maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi yameshuka. Kwa sasa hivi tuna kimkoa tuna 3.7% ya maambukizi ya ukimwi. Na katika mkoa wetu kuna wilaya moja ambayo inaongoza kwa maambukizi ya ukimwi kutokana na mtindo wa maisha ambayo ni wilaya ya Rorya. Ina kiwango cha maambukizi kimkoa kwa 6.3%. Na vile vile kuna ile swala la tohara ambapo kwa mkoa sasa hivi, maana kama unavyojua huku ili mwanaume awe shujaa ni kufanya zile tohara za kienyeji. Sasa kutokana na mkoa kutoa elimu na nini, wamefanikiwa. Walikuwa na lengo la kufanya tohara kwa wanaume 16,000, lakini wameweza kuvuka lengo na kufanya tohara kwa wanaume 19,000. Hiyo haijaishia hapa, bado wanaendelea, mashirika yasiyo ya serikali na serikali wameendelea kutoa mafunzo ama kuelimisha jamii, hasa jamii ya Kikurya ambayo wamekuwa wakifanya tohara kwa watoto wa kike pamoja na kufanya tohara za kienyeji kwa watoto wa kiume. Hii itasaidia sana kupunguza maambukizi ya ukimwi, kwa sababu wanaofanya tohara unakuta hawana elimu ya kutosha juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Vijana wa umri wa miaka 14 mpaka 24, 25 wanatajwa sana kuhusika kwenye maambukizi haya ya maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa Mara, vijana hawa mtindo wao wa maisha kwa sasa upoje?
Mtindo wa maisha kwa vijana wote kama unavyojua, kijana akishapata ile balehe, mara nyingi kijana mzazi unatakiwa uzungumze sana, na si Mara tu pekee, kwa nchi nzima hivi sasa vijana wanaongoza kwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Labda niseme liwe jukumu la wazazi pamoja na walezi kukaa kuzungumza na vijana, na tusiwe na ile aibu ya kuzungumza na kijana wako kwamba kuna maambukizi ya ukimwi. Vingine vinaepukika. Kuna hii tabia ya wamama ama wanawake saizi kuchoma mabinti sindano za kuzuia mimba zile za uzazi wa mpango. Unasahau kwamba unamchoma sindano ya uzazi wa mpango, basi mwelimishe kwamba kuna swala zima la ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu pale mtoto anakuwa free, anajua sipati mimba, anakuwa sasa anafanya zile tabia ambazo si rafiki. Lakini kama jamii, wazazi na walezi tukikaa kwa pamoja tukashirikiana na kuzungumza na watoto kuhusiana na maambukizi mapya ya ukimwi, basi tunaweza kukapunguza kwa vijana tatizo hili.
Asha, tunakushukuru sana kwa ripoti hiyo kutoka mkoani Mara, na kama kuna taarifa nyingine juu ya hilo pia utakutafuta kwa ajili ya kuzipata kwa undani zaidi.
Shukrani sana, niwatakie kazi njema.
Nilikuwa nikizungumza na Asha Shabani, huyu ni